Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, si kawaida yetu waga ni ile ile tukua unlock info zote kala ambazo zinakuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunacheka kazi kali kama hizo na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. Mimi kazi yangu waga ni ku unlock tu bila kuogopa wala nini. Sasa nakusogezea story fulani hivi ambayo inamuhusu Diva the Boss pamoja na Diamond Platnumz. Fahamiki kabisa kwamba Diva the Boss pamoja na Diamond Platnumz hawapikiki katika chungu kimoja kutokana na tofauti walizokuwa nazo toka nyuma. Sasa Diamond jana kaamua kuweka wazi kwamba kuna watu ambao wana chuki kama Diva, lakini chuki zao zinatokana kwamba Diva aliomba kazi katika Wasafi TV, alafu mimi nikamkatalia kwamba sina imani na huyo mtu na sitaki aje kufanya kazi Wasafi TV. Kwa hiyo ndipo zile chokochoko za Diva zilianza. Sasa this time around Diva ameanza kutokea mavitu fulani hivi ambayo Watanzania tulikuwa tunayasubiri sana. Sasa kitu cha kwanza alichoanza nacho, kaweka vitu vingi in short, lakini kwanza nataka nikugusie hiki ambacho ameweza kumunlock yule mtu ambaye anasema ni mchepuko wa Diamond Platnumz. Ameposti post ambayo imeandikwa hivi Rose, alafu akaweka dash dash kaandika pole Tanasha, ndio mke mwenzio huyo, maana hata kwenye birthday ya mama yake Domo alikuja naye kama kawa ndio anavyotaga naye. Sasa afu Diva akaweka caption ambayo imeandikwa hivi, yani huu ubuyu nina muda sana, natamani posti picha yake na huyo dada, yani jamani mweupe ya balaa, yani Domo ni mchafu jamani, namuonea huruma yule dada Mkenya, yani huyo Rose kila kona yupo naye, na hata huyo Tanasha anamjua ila ajui kama ndio mke mwenzio, yani wana muda sana na mtoto mzuri yani, ila Domo ni player jamani, na ni muongo huyo jamaa, misi hivi naye kitambo, yani nimeshangaa ati kabisa kaita press ananiongelea Domo, you got nerves. Kuna baadhi ya maneno sitaweza kuyasoma kutokana na kwamba yanakiuka maadili ya Kitanzania. Akaendelea kusema kwanza naomba mpime damu, maana sijaelewa alipokuwa ananiongelea uongo to that level, apimwe damu. Yani jamaa anachukulia poa sana dada Tanasha, yani yule Rose ni mrembo da, ukitoka huko ndio anakuja kwako, mimi nisingekubali. Beba toto yako peleka Kenya, maana yajayo yanafurahisha. Yani bilionea dash dash. Kesho naamka na vitu vyako Mr. Misifa, mlongo wa taifa, yani nitashusha vitu vitakavyostoa wananchi, maana ni full evidence kwako Mwalimu Kashasha. Kama amemalizia hivyo Diva, hiyo ni post ambayo kaiposti Diva ambaye ni mfanyakazi wa Clouds kwenda kwa Diamond Platnumz na kusema kwamba anamuongopea Tanasha na mchepuko mwingine ambaye anafahamika kama Rose. Mimi nisingependa kuwa mchoyo wa fadhila, nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwenye comment section tuone Watanzania wameweza kuchangia vipi katika hili. Lakini kikubwa Diamond Platnumz alisema nilimkatalia yeye kujiunga na Wasafi TV kufanya kazi katika kampuni yangu ya Wasafi TV. Sasa baadhi ya comment za Watanzania nataka nikusogezee. Mmoja akasema Diva acha mambo yako bana. Mwingine akasema Diamond Platnumz ni jembe ndo maana waga riziki. Mtu mwingine akasema yataanza kama yale ya Hamisa Mobetto. Huyu mwingine akasema, huyu mwingine kaandika comment ambayo sio nzuri. Kama kawaida yangu siwezaki kusoma comment ambazo zinavuka maadili ya Kitanzania. Huyu mwingine akasema Diamond Platnumz you are the best, utapigwa mawe sana lakini you will remain the best. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameziweka katika post hiyo ya Diva. Baadhi ya watu wamechangia sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda labda ni kweli Diva anamdisi Diamond kwa sababu alimnyima kazi. Wengine wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda kweli Diamond Platnumz anadanganya baadhi ya vitu kama hivyo, ndo maana Diva anakuwa akimjia juu ndio dhala. Lakini mimi sielewi, utaniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.